Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaweza kuona baada tu ya msanii Diamond Platnumz kutangaza waziwazi kwamba yeye na Zuchu tayari wamekwisha funga ndoa, licha ya kwamba familia zao zilikuwa hazifahamu. Yani Zuchu hakumwambia mama yake mzazi Khadija Kopa, lakini pia Diamond hakumwambia mtu yoyote yule katika familia yake, na waliamua kufanya siri sana. Lakini baadaye baada tu ya wazazi kufahamu hilo swala, basi na wao wenyewe wakaamua kukiri na kuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba wao tayari wamekwisha funga ndoa. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini msanii Diamond amefunga ndoa hii kimya kimya? Bana, ukiangalia ni msanii mkubwa, ni msanii ana pesa, kwa nini asingefanya sherehe kubwa? Ukiangalia kwa mfano msanii Juma Jux, bana, amevunja rekodi kweli kweli namna ambavyo amefanya sherehe zake za ndoa, basi unaweza kuona ni ndoa kama tano hivi, yani alifanya sherehe kama tano hivi. Juma Jux tunaweza kusema tunampongeza kweli kweli namna ambavyo amefanya, basi amemfanyia vizuri sana mwanamke wake, amemwonyesha ni kwa namna gani anampenda kwa kiasi kikubwa sana. Sasa watu wengi wakawa wanazungumzia kuhusiana na sherehe ya msanii Diamond Platnumz, walikuwa wanatamani kuona bana Diamond at least afanye sherehe kubwa, kwa sababu ukiangalia Zuchu ni mwanamke ambaye amemvumilia kwa kipindi kirefu sana, lakini pia ukiangalia ni mwanamke ambaye ametoka naye mbali, kwa nini asimfanyie hata sherehe kidogo basi? Sasa mama wawili hawa, Mama Zuchu pamoja na Mama Dangote, tunaweza kusema hawa mama wameungana kwa sasa hivi. Ukiangalia kipindi cha nyuma walikuwa ni wamama ambao hawapo sawa, watoto walikuwa wanawagombanisha. Yaani Mama Zuchu anamtetea mtoto wake, lakini Mama Dangote na yeye anamtetea mtoto wake pale ambapo panapopaswa kutetewa. Sasa unaweza kuona hawa wamama ni kama vile hii ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu imeweza kuwaunganisha pamoja. Sasa siku ya jana bana walikuwa live katika ukurasa wa Snapchat, yani Mama Dangote pamoja na Mama Zuchu bana walikuwa sehemu moja. Sasa wakawa wameruka live wakiwa wanajibu maswali ya mashabiki ambayo walitamani kuwauliza hawa kama wamama wa Zuchu pamoja na mama wa Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote alikuwa akizungumza na Mama Zuchu na kudai kwamba kwa sasa hivi wameandaa bajeti kubwa ya kuwafanyia sherehe watoto wao Diamond pamoja na Zuchu, na swala hilo ni swala ambalo walitamani wao kama mama basi waweze kuwafanyia kama surprise tu watoto hao wawili, kwa sababu unaweza kuona Diamond yeye binafsi alidai kwamba mambo ya sherehe ni mambo ya baadaye sana. Akiamua kufanya sherehe anaweza akafanya siku yoyote ile, kwa sababu ni mtu ambaye ana pesa zake na ana kipato kikubwa sana, anaweza akafanya sherehe muda wowote, saa yoyote. Sasa Mama Dangote pamoja na Mama Zuchu wameamua kuungana kwa sasa hivi ili mradi tu kuweza kuwafanyia sherehe Diamond pamoja na Zuchu. Wao kama wamama wa hawa watu wanalipi la kuzungumza, wanalipi la kuwafanyia watoto wao. Wametamani sana hii ndoa, sawa imekuwa kimya kimya, lakini at least wao kama familia wafanye sherehe kwa ajili tu ya kufurahia huu muunganiko wa watu hawa wawili, Diamond pamoja na Zuchu. Sasa Mama Dangote pamoja na Mama Zuchu, kuna moja ya shabiki aliuliza, bana, nyie kama wazazi mnalipi la kuwaambia watoto wenu katika swala zima la ndoa? Kwa sababu ukiangalia hawa ni wasanii, wanaishi kisanii, na kama ambavyo tunafahamu wao ni Waislamu. Ukiangalia Zuchu kwa sasa hivi anatakiwa ajistiri, avae mavazi ya stara, yani ndoa iheshimiwe kweli kweli. Lakini Mama Zuchu yeye binafsi alidai kwamba wao ni watu wazima na wanajua kitu gani ambacho wanakifanya, kwa sababu ukiangalia Zuchu ana miaka 32 na Diamond Platnumz ana miaka 34. Sasa ni watu wazima ambao wanajitambua, na ndio maana hata wakaamua kufunga ndoa bila kuwaambia wazazi wao. Basi unaweza kuona ni watu ambao wanajitambua na wanajielewa kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimewafurahisha sana mashabiki wengi ni baada tu ya Mama Zuchu na Mama Dangote kuungana kwa pamoja na kuruka live kupitia ukurasa wa Snapchat na kuonesha waziwazi kwamba mashabiki zao bana wao ni wamama ambao wanatamani sana kufanya sherehe kubwa, ambayo sherehe hiyo itaonesha waziwazi kwamba wana upendo na hao watoto wote wawili. Kipindi cha nyuma Mama Dangote alikuwa hapendani sana na Zuchu, waligombana kweli kweli, na hilo bifu msanii Diamond alikuwa analifahamu sana, na ndio maana huenda Diamond Platnumz ikamuia vigumu kwa yeye kufanya ndoa ya hadharani au kufanya ndoa ambayo ingefahamika na watu wengi, kwa sababu alifahamu kabisa vita kubwa ambayo ipo kati ya mama yake pamoja na mpenzi wake Zuchu. Basi alishindwa kuchagua mpenzi au mama, na ndio maana aliamua kufunga ndoa kimya kimya. Na kwa sasa hivi baada tu ya Mama Dangote kuona wawili hawa wamefunga ndoa, basi wakaamua kuwapotezea tu. Yani Mama Dangote akaamua kusahau na kusamee yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake pamoja na Zuchu. Na kipindi cha nyuma dada wa taifa Mange Kimambi aliwahi kuianika hii taarifa waziwazi.
na kudai kwamba Mama Dangote anamtumia Tanasha Donna kwa ajili tu ya kumuondoa Zuchu pale ndani, ili mradi tu Zuchu asiwe na msanii Diamond Platnumz. Hatujajua ni sababu ipi ambayo ilikuwa inapelekea Mama Dangote amchukie Zuchu. Ni kitu gani ambacho Zuchu alimfanyia Mama Dangote mpaka Mama Dangote asimpende? Lakini unaambiwa Mama Dangote alikuwa ni mama wa tofauti sana, yani alikuwa ni mama ambaye asipompenda mkwe wake basi ni lazima tu msanii Diamond atashawishika kwa ajili tu ya kuachana naye na kuamua kuachana naye, kwa sababu ukiangalia mama ni Mungu wa pili hapa duniani, ni mtu ambaye anatakiwa kusikilizwa sana. Ukiangalia mama mahali ambapo wanatutoa bana, unaweza kuona ni kwa namna gani wamama wanaheshimika kweli kweli. Sasa msanii Diamond alikuwa akishindwa kabisa kugoma maamuzi ya mama yake, na unaambiwa mwanamke ambaye Mama Dangote alikuwa akimpenda na kumkubali zaidi ni Zari the Boss Lady, na Zari ndio mwanamke wa pekee ambaye alimuacha msanii Diamond. Sio Diamond alimuacha, hapana. Mama Dangote alikuwa akimpenda sana Zari na alikuwa akisupport sana kwa kiasi kikubwa sana kwamba msanii Diamond kwa nini asimuoe Zari the Boss Lady. Ukiangalia ni mwanamke fulani hivi ambaye alimpenda, lakini pia ni mwanamke ambaye alimzalia watoto wawili, Tifa pamoja na Nilan. Lakini baadaye Zari baada ya kugundua ujinga ambao msanii Diamond Platnumz anamfanyia, basi akaamua kujiengua na kuamua kufuata maisha yake. Ukiangalia Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye ana jeuri ya pesa, yani kifedha yuko vizuri, na ndio maana hakuna mwanamume ambaye anaweza kumteteresha Zari, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anafanya mambo yake au namna ambavyo biashara zake anaziendesha, basi unaweza kuona ni mwanamke fulani hivi ambaye anapambana kweli kweli. Sasa ukiangalia Mama Zuchu pamoja na Mama Dangote kwa sasa hivi bifu limeisha, hizi familia zimeunganishwa na msanii Diamond pamoja na Zuchu, na kama sio maamuzi ya Diamond pamoja na Zuchu, basi tunaweza kusema mpaka leo hii Mama Dangote sidhani kama angemkubali Zuchu kama mkwe wake, kwa sababu ukiangalia Diamond ni kama vile hii ndoa ameilazimisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mama yake hakutamani kabisa Zuchu aweze kuolewa na yeye, yani Zuchu aolewe na msanii Diamond, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wana tofauti kubwa sana. Na dada wa taifa Mange Kimambi hizo taarifa aliwahi kuzianika waziwazi kupitia Mange Kimambi hapo kwamba Mama Dangote hajawahi kabisa kumpenda Zuchu na wala hawezi kabisa kumpenda Zuchu. Lakini baada ya hii ndoa bana, tulishuhudia watu wameumbuka kweli kweli. Mama Dangote aliumbuka na huyo Mange Kimambi naye kaumbuka, yani wakabaki ni watu ambao wanashindwa kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu ilibidi akubali, kwa sababu Diamond tayari alikuwa ameshafanya maamuzi na alikwisha amua kwamba yeye ameamua kumuoa Zuchu, na hajamwambia mama yake, hajamwambia mwanafamilia yeyote yule, na ameamua kufanya hayo maamuzi kwa sababu alijua tu mama yake hapendani na Zuchu, yani ni watu ambao wanabifu. Sasa kitu ambacho kimewasababisha wakaungana ni hii ndoa. Baada tu ya Diamond kufunga naye ndoa, basi Mama Dangote ilibidi tu aamue kuungana na familia nzima ya Zuchu na kuendeleza maisha yao. Na kwa sasa hivi unaweza kuona Mama Zuchu na Mama Dangote wameungana upya kwa ajili tu ya kuamua kutaka kupanga bajeti ya kuwafanyia sherehe watoto wao hao wawili, Diamond pamoja na Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.